Kiongozi aliyepo kwenye serikali, kiongozi aliyepo kwenye serikali, rais, makamu wa rais na viongozi wengine, hao ni wazazi wa serikali yenu ya nchi. Mmenielewa? Alichowaambia Mungu kama kanisa, hata kama mtapima kwenye mizani mnaona hajafanya sawa, hajawaambia muwasengenye, hajawaambia muwaseme vibaya. Ondokeni, pigeni magoti, mumwambie Bwana, mkumbuke rais wetu, mpe hekima, muongoze cha kuamua, mzuie asifanye mambo nje ya mapenzi yako. E Bwana, tokeza mbele yake, sema naye, ongoza mawaziri, uwe Mungu bungeni, uwe Mungu kwa wakuu wa mikoa, wilaya, tarafa, kata, kitongoji, mpaka balozi wa nyumba kumi. Baba, tunaomba utawala wako uongoze wao, wasijiongoze wenyewe. Mungu atakapoona hayo maombi, anashughulika nao, analainisha mioyo yao, anawageuza. Kama walikuwa wanaenda kushoto, kushoto ni kubaya, anawageuza na wapeleka kulia, wapite katika njia ambayo Bwana anataka wapite. Kwa nguvu gani? Maombi. Narudia tena, tuishi maisha ya amani na utulivu. Kama kanisa litaomba, Bwana ataachilia utulivu, Bwana ataachilia amani. Na kama utulivu umetokea kwenye nchi, ina maana maendeleo yapo. Na kama Mungu amekaa mwenyewe kwenye kiti chake cha enzi, anaopaleti nchi kwa maombi ya watakatifu wanayoomba kwa nia njema kwa ajili ya kuipenda nchi yao. Nikuulize swali tena. Mimi nikiwa baba yako alafu ninakosea, wewe au niombee, mabaya yakitokea, nani anayezulika? Unazulika wewe, kwa sababu wewe ni mwanafamilia. Mtu yeyote ambaye yupo kwenye nchi yake mnamuona ni kidedea kwa ajili ya kushabikia vurugu, kushabikia mambo yasiyokuwa maana. Nataka niwaambie, akilitaja jina la Bwana, mumuulize Bwana yupi huyo, kwa sababu yule Bwana tunayemjua aongozi watu katika vurugu, anawaongoza watu katika utulivu, anawaongoza watu katika amani. Wana wa Mungu, pokeeni amani katika jina la Yesu. Wana wa Mungu, pokeeni amani katika jina la Yesu. Tanzania, pokea amani katika jina la Yesu. Tanzania, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Amani ikae kwako Tanzania katika jina la Yesu. Amani kwa rais, amani kwa makamu wa rais, amani kwa mawaziri, amani kwenye serikali ya Tanzania. Amani. Ninatoa tamko kama mtumishi na mjumbe wa Mungu, waliotabiri machafuko Tanzania, nataka niwaambie, Bwana amenisimamisha kama mzaliwa wa Tanzania, ameniambia Benjamin, nenda kawafundishe watu. Ukiwafundisha watu, watakapoomba, unabii ule uliotabiriwa hautakuja kutokea kama katika jina la Yesu. Kwetu hakutakuwa kumwaga damu katika jina la Yesu. Hatutakimbia kimbia katika jina la Yesu. Yupo mfalme wa wafalme, atasimama juu yetu katika jina la Yesu. Hakutatokea vurugu katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo wapewe habari zao manabii wote waliotabiri vibaya juu ya Tanzania, muambie kuna nabii mwingine Bwana kamuinua Tanzania, mzao wa Tanzania, ameleta majibu ya kwamba jeshi la Bwana linaingia kuomba, na yale yaliyokusudiwa Tanzania hayatatokea tena kama katika jina la Yesu. Hicho sio nabii, hicho ni kuelekea kule ambapo Bwana amesema. Hata Hezekia alitolewa unabii, aliambiwa utakufa. Hezekia aliposikia kwamba atakufa, akajipima kweli, alijua ametenda dhambi, akageukia ukuta, akamwambia Bwana, ni kweli nimetenda dhambi, lakini kumbuka jinsi nilivyoenda mbele zako, jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu. Bwana akamwambia Hezekia, kwa kuwa umenitambua, nitamrudisha yule yule aliyetoa unabii ya kwamba utakufa, atakuletea habari nyingine. Akaleta habari nyingine ya pili ya kwamba amesema tena hautakufa, amekuongezea miaka 15. Baada ya maombi haya, wale wale waliotoa unabii ya kwamba wanaona giza Tanzania, wataona nuru Tanzania. Waliosema wameona damu zinamwagika, wataona mavazi meupe Tanzania. Arise Tanzania, arise Tanzania, arise Tanzania, arise Tanzania, arise Tanzania unayependwa, Tanzania nchi ya amani, Tanzania upendwaye na Bwana, Tanzania wewe Yesu yuko Tanzania, Tanzania baraka iko Tanzania, Tanzania uchumi unainuka Tanzania, Tanzania. Barikiwe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba wakiomba watu wangu, nitasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi yao. Ni vile tu hatukujua, ila baada ya kujua tunaingia kuomba. Ni vile tu hatukufundishwa, ila baada ya kufundishwa tunaingia kuomba. Na baada ya kuomba watajua ya kwamba kulikuwa kuna mkoa fulani na watu walijikusanya sehemu fulani, waliomba kwa mzigo mzito sana. Baada ya nabii wa Bwana kutokeza kuwaambia ombeni kuhusu Tanzania, wakaomba kwa ajili ya nchi yao, wakaomba kwa ajili ya mkoa wao, wakaomba kwa ajili ya wilaya yao, wakaomba kwa ajili ya mji wao. Bwana akasikia kutoka mbinguni akawasamehe dhambi zao. Usikie toka mbinguni Bwana, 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 makaoni mwako usikie, samehe, samehe. Usikie kutoka mbinguni, usikie toka Bwana, Bwana, makaoni mwako, makaoni mwako. Mwambie tena, usikie kutoka mbinguni, usikie toka mbinguni Bwana, shada bakoso Bwana, la pesota bagani Bwana, makaoni mwako, makaoni mwako usikiapo, samehe sade bakosenoni samehe. Mungu amenituma, ameniambia Benjamin, katoe elimu, kawaambie watu wangu, nataka nikae tena kwenye nchi yao, nchi yenye kijani kibichi kizuri, nchi yenye kupendeza. Hey! Haitaondolewa amani kwenye nchi yao kwa njia yoyote ile. Kiongozi aliyepo kwenye serikali, kiongozi aliyepo kwenye serikali, rais, makamu wa rais na viongozi wengine, hao ni wazazi wa serikali yenu ya nchi. Mmenielewa? Alichowaambia Mungu kama kanisa, hata kama mtapima kwenye mizani mnaona hajafanya sawa, hajawaambia muwasengenye, hajawaambia muwaseme vibaya. Ondokeni, pigeni magoti, mumwambie Bwana, mkumbuke rais wetu, mpe hekima, Mwongoze cha kuamua.